Kwa uweza wa Bwana inaweza. Asanteni. Nashukuru Baba kwa kuweza kunipatia nafasi ya kuweza kuisalimia kanisa. Asanteni waumini wa uweza wa Bwana kwa wakati ambao nilikuwa nimesafiri, mmeweza kuniombea na namshukuru Mwenyezi Mungu amenibariki, nimeweza kurudi salama. Safari yangu ilikuwa ni ya kikazi na ilikuwa ni ya ghafla kidogo. Kwa hiyo nilipofika kule niliweza kufanya kazi yangu vizuri kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sikupata changamoto yoyote ile katika kazi yangu. Kupitia somo hili la leo kuna kitu mnaweza mkawa mmejifunza. Unapokuwa kwenye madhabahu haya ya uweza wa Bwana, inakulazimu usimame imara. Na kwa sababu mimi ni mwana wa uweza wa Bwana na nilishasema kwamba kamwe sitaacha kuwa mwana wa uweza wa Bwana. Na kwa sababu ninaamini madhabahu ya uweza wa Bwana yana nguvu, sitaogopa na wala sitarudi nyuma. Kwa sababu ya muda, ningependa tu kuwashirikisha jambo kwamba nilipokwenda safarini mkoa wa Tanga, nilipewa jukumu kubwa la kuisimamia hospitali ya mkoa wa Tanga. Kwa hiyo kwa sasa nina jukumu hilo. Kwenye hizi kazi zetu za kiutumishi zina mambo mengi. Kuna majaribu, unaweza kuweka majaribu, lakini kimsingi ni kusimama imara. Na kama utakuwa umeishi kwa Kristo, yule ambaye yuko upande wa kishetani hawezi kukusumbua. Kwa hiyo baba, hii ilikuwa ni taarifa tu kwamba na jukumu nimepewa ambalo itanilazimu niwe kule kwa ajili ya kulitimiza, kwa sababu ni mamlaka imefanya uteuzi na siwezi kusema hapana. Kuna kipindi babangu nilikuwa namshirikisha kwamba nimekuwa nikiomba Mwenyezi Mungu anijalie nifike mbali, lakini sikutegemea kama atanijalia na kunipatia majukumu mkoa mwingine tofauti na huu wa Arusha. Lakini kwa sababu ni mapenzi yake, kwa sababu yeye ndiye anayeamua kwamba kuna watu wengine wanahitaji huduma yako, nenda kule. Imekuwa ni kwamba sina jinsi. Kimsingi nilitamani wakati wote nibaki Arusha, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema nenda kule, kuna watu wanakuhitaji, mimi nimeitikia wito. Lakini wito huu haimaanishi kwamba nimehama, maana naweza kusema watu nimehama. Mimi sijahama, bado ni mwana uweza wa Bwana. Tutaendelea kuwa pamoja kuyatimiza yale yote ambayo yako mbele yetu. Baada ya kuyasema haya, labda nimkaribishe mke wangu kama ana lolote la kusema. Baada ya hapo tutaendelea na taratibu nyingine. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda, nawapenda sana, nakupenda sana baba yangu. Naishiwa maneno kwa sababu safari ni haikuwa rahisi, lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na baba yangu Nabii Amos imewezekana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mume wangu yeye alikuwa Katoliki na mimi nilikuwa hapa. Tunaona ni jinsi gani ilivyokuwa ngumu umtoe mwanaume kutoka dhehebu jingine akaja kwenye dhehebu lako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu nilikuwa nimesimama mahali hapa kwenye madhabahu hii yenye nguvu, nilikuwa simwachi baba yangu muda wote. Nilikuwa napiga magoti kumwombea mume wangu kwa sababu ni ngumu. Asubuhi ukiamka huyu anaenda huku, huyu anaenda huku. Unaona ni ngumu kidogo.
Lakini kwa sababu baba maombi yake yana nguvu na yana mamlaka mbele za Mungu, ikawa rahisi kwangu na mume wangu. Ghafla tu nikamwona ananiambia, hebu twende huko kanisani kwenu. Haleluya. Nami napenda kuwatia moyo, msife moyo wala msikate tamaa wa mama. Na wasii sana, endeleeni kulia kwa ajili ya waume zetu. Ni changamoto, najua kila mtu anajua mama aliyeolewa ambaye mume wake yuko kwenye dhehebu jingine naye yuko kwenye dhehebu jingine anaelewa changamoto hii. Bwana Yesu asifiwe. Endeleeni kumng'ang'ania huyu baba. Huyu baba ukimwangalia utamwangalia kwa wepesi, lakini usimwangalie kwa wepesi unavyofikiria. Huyu baba ana mambo mazito jamani, ana maono makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani wa mama, yani simameni na huyu baba bila kuchoka. Nikisema bila kuchoka nahisi mnanielewa. Usikate tamaa, yamkini mume wako ni mlevi. Njoo hapa kila siku, piga magoti. Baba huyu ana nguvu, hakuna ulevi kwenye madhabahu haya. Hakuna kinachoshindikana kwenye madhabahu haya jamani wa mama. Nasema hivi kwa sababu wamama ndio tunaopitia magumu. Wamama ndio tunaopitia majaribu mengi. Yamkini unaweza ukatoka hapa ukarudi nyumbani ukasema nimetoka ibadani, ukaambiwa hakuna, umetoka huko kwenye mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Najua itakuwa ngumu kuja kila Jumapili, lakini itatenga hata Jumapili moja kwa mwezi tutafika kwenye madhabahu haya, kwa sababu madhabahu haya ndio yamenitoa mbali. Madhabahu haya siwezi kuyaacha, naumia. Naumia, lakini sina jinsi, itanibidi. Na imani baba yangu atakwenda kuniangalia hata huko nakoenda. Tanga inatisha, lakini kwa baba huyu hakuna kinachoogopeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baba huyu hakuna, sina wasiwasi. Binafsi watu wananiogopesha, lakini naambia sina wasiwasi. Wananiambia kwa nini? Namwambia ninaye mtu anayeniangalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kanisa hili lina neema. Bwana Yesu asifiwe. Wadada msikate tamaa, wamama msikate tamaa, hapa kuna mibaraka tele. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ana, hebu toka huko. Toka huko, usizoee, usiishi kwa mazoea. Mungu wetu azoeleki. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme kwa vile mimi nimezaliwa Katoliki nikang'ang'ania. Tafuta neema ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta neema. Tafuta neema. Unaweza ukang'ang'ania tangu umezaliwa, lakini hakuna neema mbele yako unayoweza kukutana nayo. Lakini ukija hapa tu dakika moja, unarudi kifua mbele. Unarudi ukiwa na furaha. Tunaona ukija hapa tu dakika moja umesimama. Hivi kwa nini tunapenda mazoea? Wakati unaona ukija hapa utembei, unarudi unatembea. Unang'ang'ania nini huko? Unapoteza muda mpendwa. Unapoteza muda. Ng'ang'ania kwenye madhabahu. Madhabahu yenye nguvu na mamlaka, madhabahu yenye kubadilisha. Ulikuwa mgonjwa unakuwa mzima, ulikuwa una kazi unapata kazi. Kwani unapoteza muda? Usipoteze muda mdada. Naongea kwa uchungu kwa sababu tunaona kanisa letu linajaa halijai. Sasa unajiuliza, hao watu wanaendaga wapi? Ina maana wazioni hizi nguvu? Mbona wanapoteza muda? Yaani unatamani hata umvute mtu. Usipoteze muda mpendwa, usiishi kwa mazoea kwamba nimezaliwa Katoliki, nitafia Katoliki. Fata neema. Fata neema. Fata neema jamani. Kwani nasema hivyo? Mimi nimemuona Bwana. Nikiangalia maisha yangu niliyotoka mpaka hapa nilipo, nimemuona Bwana kwa mikono miwili. Wengi wanamjua huyu mdogo wangu. Kuna mtu asiyemjua? Si juzi alikuja hawezi. Nahangaika naye huko nyuma, si mnaniona? Leo yuko wapi? Amesimama hajasimama? Kwa nini usiangalie hii neema wewe? Kwa nini unapoteza muda? Kwa nini? Naumia, in fact, naumia sana.
Naumia. Haleluya. Tusikate tamaa. Tusikate tamaa hata kidogo, yani hata chembe, hata kidogo. Maana wengine wanasema yani nikitoka kanisani ndio mambo yanazidi kuwaka moto. Ndivyo ilivyo. Sasa anavyowaka moto natakiwa ung'ang'anie ili ule moto uzimike kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi nimeuona mkono wa Bwana. Wakaka, ng'ang'aniani kwenye hii madhabahu. Mungu anakwenda kunyanyua kazi zenu, maana hii madhabahu sio ya mchezo mnavyoifikiria. Ni madhabahu yenye nguvu sana. Kupandishwa cheo ni kawaida sana kwenye madhabahu ya Bwana. Haleluya. Kwa sababu nikifikiria kuna madaktari wangapi pale Mount Meru na Tanzania nzima, lakini kwa nini ameonekana yeye? Haleluya. Ni kwa sababu ya kibali cha uweza wa Bwana na si vinginevyo. Si vinginevyo, ni kwa sababu ya nguvu na jicho la Baba linalotenda na kusimama kwenye madhabahu haya kila inapoitwa leo. Na ndio maana akapata kuonekana. Sio kwamba ana elimu sana, wala sio kwamba yeye ni kila kitu, lakini ni kwa sababu ya nguvu ya madhabahu ya uweza wa Bwana. Haleluya. Naweza nikasema Baba nakushukuru.
Asante.
Asanteni sana, na kama nilivyotangulia kusema hapo awali, tutakuwa na shukrani yetu kama familia kwa yote ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupitisha, tumeweza kupita salama. Kwa yeyote ambaye ataguswa, na kama unahitaji yaliyofanyika kwangu yaweze kufanyika na kwako, tunaomba utusindikize.
Wenye upendo kama mimi, na hili kanisa nalijua lina upendo hata kama ni mgeni. Naomba kwanza, kuna mawili. Ili neno alilolitoa mama ni neno tamu sana, hata lenyewe una haki ya kulipandia sadaka. Na kwanza ndani yake umetokamo na unabii, pokea. Hata mimi mwenyewe nilipokaa hapo nilipokea. Yani alijikuta tu kuna roho inamwingia ya kutoa kitu kutokana mahali hapa anavyopaamini, na ndio maana alikuwa na uhakika wa kutoa ya kwamba anachokitoa kinakwenda kutimia. Umenielewa vizuri? Na mpaka hadi ametumia unabii, ametoa kitu na kutabiri kitu. Unaweza ukapandia sadaka. Bado kuna kushukuru. Kina baba, kuna baba mwenzetu hapa tumekaa naye kwa heshima sana, na bahati nzuri hawezi ukamuelewa kwa ajili ya unyenyekevu alionao. Unaweza ukaona kama mtu wa kawaida tu, kama wanavyosema mimi ni mtu wa kawaida, ukinitazama ni mtu wa kawaida. Hata baba huyu, hata nimekuwa nikiwaeleza watumishi baadhi, mimi imekuwa kwenye yani hata kuna juzi nilimwambia nikasema sawa, maana kipindi hata kabla hawajatiwa nimekuwa nikizungumza nao, lakini nakuwa namwambia mzee, lakini naona kuna uhamisho, naona kuna kuongezwa cheo, naona kuna kuitwa hivi, naona kuna huku, lakini naona kama nikawa namueleza eleza sana vitu vingi, anacheka sana, anacheka sana. Lakini sasa kwa unyenyekevu wao na vile walivyokuwa na busy na nini kwa kazi nzito alivyokuwa anaweza ikaitwa huku. Siku moja wana kikao Mwanza, sijui ilikuwa ni Mwanza sijui wapi, na waziri wa afya lakini ililazimika asafiri mpaka kwenye harusi Katoro kuwakilisha harusi. Wakawa mpaka kwenye harusi huko wanatabika hivyo hivyo, pakulala pakufanyeje na nini, lakini anavyojichanganya huwezi ukajua kama ni mtu ambaye, ila mimi ndio najua. Na mpaka sasa ingine namwambiaga ima kwa watu wanaojishusha sana, huyu baba pia anajishusha na hekima, na anaongea na kila mtu, anapiga story na nini, yani hivyo sana. Mpaka siku moja namwambia Ima, sasa ilipotoka nania kwamba nahamishwa, nikasema baba sasa, lakini tukasema ni Bwana tu apewe utukufu, kwa sababu kuinuliwa nako ni kuzuri. Umenielewa vizuri? Lakini mtu ambaye ukimwangalia tu mkiwa pale hauwezi ukaelewa ana nini, elimu yake hauwezi ukaelewa, unaweza ukaona kama ya kawaida na hivyo na kadhalika na nini, kujishusha.
Mimi nikueleze, hakuna kitu kizuri kama kunyenyekea, kushuka, kufanyeje. Na amekuwa anatupa ushauri mkubwa sana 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 sana, wakiwa na mzee Temba na kina Dr. Soba, wa mama wa madirisha. Lakini kama alivyosema, tuko pamoja naye, tumuombee sana, tumuombee sana. Na ili kuonyesha kwamba tulikuwa tunampenda, ni kamanda mwenzetu, ni jeshi letu, vile ambavyo Mungu alivyomuinua tunyanyuke naye.